Mpendwa mtazamaji wangu wa Living Water Television, lakini pia mpenzi wa kipindi hiki cha Kuna Nuru Gizani, ninapenda kukualika tena siku nyingine ambayo Bwana ametupa ili tukapate kuweza kujifunza neno la Mungu. Na ninakualika popote pale ulipo unapotazama kituo hiki cha television, mpigie mwenzako, usiwe mchoyo, mpigie mwenzako basi mweleze mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike yupo tayari live kabisa katika kituo hiki cha TV anafundisha neno la Mungu. Wapigie wawili watatu na waambie ili waweze kutuni ama kuweka hii channel ya Living Water TV ambayo inapatikana kwenye kingamzi cha Star Times, channel namba 458. Kwa hiyo ataweza kutuona kupitia channel hiyo. Na kabla basi ya neno, hebu tumuombe Mungu. Funika macho yako tumuombe Mungu. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya wema na uweza wako. Asante Baba kwa nguvu zako ambazo zimeweza kuwa dhahiri. Bwana, umetupigania, umetupa neema, umetulinda na hata umenikutanisha na mtazamaji wangu huyu ambaye Bwana ameketi mbele ya runinga yake akitazama mafundisho haya ambayo ameweza kuwa baraka kwa watu wengi. Ninakusihi Roho Mtakatifu ukapate kulipaka mafuta neno hili. Bwana, ulipake mafuta na ulitie nguvu, maana wewe umesema unatufundisha ili tupate faida, lakini Bwana umesema ulituma neno lako nalo waponya mataifa na kuwatoa katika maangamizo. Asante Baba kwa sababu neema na uweza wako utaambatana naye na kila mmoja Baba utamsaidia kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu, amen. Vizuri mpendwa mtazamaji wangu, leo tuna somo zuri sana ambalo litaweza kuwa baraka kwako na baraka kwa watu wengi. Na kichwa cha somo letu la leo, nguvu ya neno la msalaba. Nguvu ya neno la msalaba. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari ule wa 18 tutasoma mpaka mstari ule wa 25. Biblia inasema, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu, kwa hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Mpendwa mtazamaji wangu, unaweza kuona maneno haya ni maneno ambayo wakati mwingine umewahi kuyasikia sehemu yoyote, lakini ninakusihi usiweze kuyachukulia kwamba kwa sababu nishawahi kuyasoma, nishawahi kuyasikia. Mungu anapolileta neno hili, analileta na ufunuo maalum ili kuweza kutusaidia na kututoa mahali ambapo tumekuwa katika maisha yetu ya imani na kutupeleka katika hali ya juu zaidi. Biblia inasema mahali hapa, kwa maana neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna makundi ya watu wawili, kuna watu wanaopotea na kuna watu wanaokolewa. Tunaposema kupotea maana yake ni nini? Biblia inasema wanadamu wote kwa kuzaliwa na kwa kutenda ni wenye dhambi. Maana yake nini? Hata kabla hujatenda, lakini ikiwa ulizaliwa na mwanamke, ikiwa ulizaliwa na mbegu inayoharibika ya mwanadamu, basi Biblia inasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini tunahesabiwa haki bure katika Kristo Yesu. Kwa hiyo wako watu ambao wamemkataa Kristo Yesu, na kwa kumkataa watapotea. Watapotea namna gani?
Baada ya maisha yao hapa duniani hawataweza kuwa na nafasi ya kuingia mbinguni, watakwenda katika jehanamu ya moto, na hapo ndipo panapoitwa mwanadamu ataweza kupotea, atatengwa na Mungu milele. Lakini yule ambaye amekaa katika maisha ya kumpendeza Mungu, amekaa katika maisha takatifu, huyo peke yake ndiye ambaye ataweza kuokolewa na ataweza kukaa pamoja na Mungu milele. Sasa Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, ni upuuzi. Na ndio maana unaweza kuwasikia watu, mimi niokoke, mimi niokoke. Wanaokoka ni wajinga, wanaokoka wana akili, wanaokoka wana magonjwa, wanaokoka wana shida. Yaani shetani anaweka ndani ya vinywa vya watu maneno mengi ya kufuru ambao hawayajui sana hasa wanayoyasema ni mambo ya namna gani. Lakini unapoona namna hiyo, watu wanahubiriwa neno la Mungu na wanakataa. Watu wanahubiriwa neno la Mungu na wanadhihaki. Wanahubiriwa sio tu neno la Mungu, wanahubiriwa Kristo, wanahubiriwa juu ya msalaba wa Yesu, wanahubiriwa juu ya mauti ya Kristo Yesu. Wanakataa na kupuuza na kusema maneno mengi. Wengine wanasema inakuwaje Mungu afe? Huyo Yesu sio Mungu kwa sababu Mungu hawezi kufa. Wako na maneno mengi wanayoyasema, lakini Biblia inasemaje? Kwa maana neno la msalaba, tunaposema neno la msalaba unaongea juu ya mauti ya Kristo Yesu. Unapoongea juu ya mauti ya Kristo Yesu, unaongea juu ya ukombozi wa mwanadamu, kwa sababu Yesu alipomwaga damu pale msalabani ndipo mwanadamu alipoweza kuokolewa. Kwa Biblia inasema kwa maana neno la msalaba kwa wanaopotea ni dalili maarufu au ni dalili iliyothabiti. Unajuaje kwamba wewe unapotea? Unajuaje kwamba wewe ukifa unakwenda katika jehanamu ya moto? Ni pale ambapo utamkataa Yesu Kristo, ni pale ambapo utakataa mauti yake. Na ndio maana shetani anapiga vita sana kukubali kwamba Yesu Kristo alisulubiwa. Analeta maneno mengi. Wengine wanasema unajua, wakati alikamatwa yule Mkirene na nini, alisulubiwa yeye, Yesu akatelemkia huko nyuma mlima akaondoka, sio akaenda wapi? Huo ni udanganyifu wa shetani, kwa sababu shetani hataki wanadamu waiamini kweli ili waweze kuokolewa. Hawataki kuamini juu ya mpango wa Mungu kwa mwanadamu aliyoufanya kupitia Kristo Yesu, kwamba Kristo Yesu ilikuwa ni lazima amwage damu msalabani, ilikuwa ni lazima afe ndipo mwanadamu aweze kuokolewa. Sasa Biblia inasema mahali hapa, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Ukishaamini juu ya neno la msalaba, ukishaamini juu ya mauti ambayo Yesu Kristo aliweza kufa pale msalabani, ukiamini juu ya mauti yake, Biblia inasema unajiweka katika hali ya kuokolewa, lakini unapokea nguvu za Mungu. Unaona uwezo wa Mungu ukitenda kazi katika maisha yako. Hata kama wewe ulikuwa ni mlevi, ukishaamini juu ya nguvu ya Kristo Yesu ambayo ilitokea pale alipomwaga damu yake msalabani, na akasema, ukisoma Biblia yako katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya Yohana, Biblia inasema Yesu Kristo akasema imekwisha, imekwisha. Alipokata roho, alipokuwa anakaribia kukata roho, akasema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishaamini juu ya yale maneno aliyoyasema Yesu Kristo msalabani, ukaamini juu ya damu ya Yesu Kristo aliyomwaga msalabani, Biblia inasema unaokolewa, unapokea nguvu, unapewa nguvu, uwezo wa kushinda dhambi, unapewa nguvu juu ya shetani, unapewa mamlaka isiyokuwa ya kawaida ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa Biblia inasema imeandikwa, nitaikataa hekima yao wenye hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Kwa kuwa, nitarudia maandiko hayo. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Yuwapi mwenye hekima? Yuwapi mwandishi? Yuwapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya kuwa hekima ya dunia kuwa hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa neno linalohubiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwa kuwa katika hekima ya Mungu, Mungu alipenda kuwaokoa wale waaminio Kwa upuuzi wa neno linalohubiriwa. Unaona hapa ninahubiri, wengine wanasema huyu jamaa vipi, mbona amechachamaa? Anaongea kitu gani huyu? Mpuzi huyo. Hawa warokole ni wapuzi, hawa ni waongo. Anaweza akaongea neno lolote, lakini hiyo ndio hekima ya Mungu. Mungu katika hekima yake aliamua kutuokoa wanadamu kwa upuuzi wa neno linalohubiriwa. Yaani mtu mmoja Yesu Kristo alisulubiwa msalabani miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Halafu ina mahusiano gani na mimi kuokolewa? Ina mahusiano gani na mimi kuacha dhambi? Ina mahusiano gani na mimi kupona? Ina mahusiano gani na nguvu ya Mungu inaweza kunifanya nilikuwa na ukimwi upone, nilikuwa na tundu katika moyo lipone, nilikuwa na shida ya figo ipone? Kuna mahusiano gani? Hakuna mahusiano. Hakuna mahusiano, kwa sababu uko miongoni mwa watu wanaopotea. Lakini ungekuwa miongoni mwa watu wanaokolewa, ungeona ni nguvu ya Mungu. Kwa maana Mungu katika hekima yake, Mungu katika hekima yake, ambaye hekima yake iko juu sana, Biblia inasema kwa maana upumbavu wa Mungu una nguvu zaidi kuliko hekima yote ya mwanadamu. Yaani Paulo mtume anaongea mambo ya ajabu hapa. Kama Mungu ingepatikana kwamba amefanya kitu fulani ambacho kinaonekana kama cha upumbavu, yaani udhaifu huo una nguvu, una hekima kubwa sana, mbali kabisa kama dunia na mbingu, ndivyo hekima ya mwanadamu inavyokuwa tofauti na hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu iko juu sana. Sasa katika hekima yake Mungu aliamua kuwaokoa watu waaminio kwa upuzi wa neno linalohubiriwa. Mpendwa mtazamaji wangu, popote pale ulipo, ukiamini juu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye alikufa msalabani, alisulubiwa, alikuja hapa duniani akafa msalabani, utaweza kupokea nguvu, utaweza kupokea uwezo wa kushinda dhambi. Hata kama ulikuwa na magonjwa, tutaomba mwishoni, Mungu ataweza kukugusa pale ulipo, utaweza kupona. Nimetembea huku na kule nikihubiri habari njema, nimeona watu waliokuwa wamepagawa na mapepo akiteswa. Hata leo tu nilikuja, nilikuwa natoka nyumbani nikapigiwa na mama mmoja ambaye alisema mimi ni muumini wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sikuwa na dereva, nilikuwa naendesha mimi mwenyewe. Nikapigiwa simu na mleo, akasema kuna mtu mmoja hapa, ndugu yangu, nimeshangaa tu amesimama mlangoni, ameanguka chini, naomba muombe. Nikamwambia mama, umekuwa kanisani kwa muda gani? Akasema oh, nimekuwa hapo tu muda mrefu. Nikamwambia sasa mwekee mikono, kemea hao ni pepo, watatoka. Nimeshamuombea lakini bado naona tu amelala. Nikamwambia amelala anafanyaje? Amelala tunaona kama kidogo anatikisika tikisika, lakini ametulia. Nikamwambia kwamba basi hebu mwekee mikono, halafu chukua simu hii mwekee kwenye sikio, halafu nikalitia jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, pepo mwachie mtu huyu, toka ndani haraka, achia, achia. Baada ya kusema maneno kama kukemea kama 2 3 4, nikasikia pepo ameripuka, hatumwachi, hatumwachi. Kemea, nikakemea, nikakemea. Baadaye nikamshukuru Mungu, nikasema asante Baba kwa sababu umemfungua mtu huyu. Nikaona sauti yake nikasikia sauti yake imeshuka, nikakata simu, nikaendelea nao kunipigia tena. Ninaamini Yesu Kristo alimweka huru tayari. Ninaamini juu ya jina hili, ninaamini juu ya nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watakatifu waliotutangulia hawakuhubiri mambo mengine, walimhubiri Kristo aliyesulubiwa. Hebu tusome maneno ya kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu, kwa hekima yake Mungu alipenda kuokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Unaweza kuona kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa neno linalohubiriwa, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Unaweza kuona, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo, ni Kristo nguvu ya Mungu. Yesu Kristo jina lake lingine anaitwa ni nguvu ya Mungu, ni Kristo nguvu ya Mungu, na hekima ya Mungu, hilo jina jingine. Unapotaja hekima ya Mungu unamtaja Kristo Yesu na hekima ya Mungu. Unaweza kuona, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi kuliko wanadamu. Haleluya. Unaweza kuona anasema bali sisi tunamhubiri Kristo Yesu aliyesulubiwa. Unaweza kuona wakati wa mwisho wametokea manabii na mitume wengi, na wadanganyaji wengi na wachungaji wainjilisi mbalimbali.
Kwa sababu Mungu anatoa watumishi wake, lakini shetani naye anatoa watumishi wake. Wako pia watumishi wa shetani, lakini wamevaa majoho ya kimungu. Sasa wanahubiri injili za namna nyingine, wanahubiri mambo yao wenyewe wanayoyajua. Biblia inasema bali sisi tunamhubiri Kristo Yesu aliyesulubiwa. The gospel should be centered to the Jesus who crucified at the cross. Lazima injili iwe, yani iwe centered, iwe yani iwe imewekwa hapo katika kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, katika kusulubiwa pale msalabani. Unaweza kuona ukianza kuleta injili za namna nyingine, tayari unawapotosha watu na unawapoteza, na hawezi kukutana na Mungu, hawezi kuona nguvu za Mungu. Na ndio maana watu wanaona tu ni kama hadithi, kama hadithi. Na mjini kama hapa watu wanamna wamekuwa wengi, wasanii wa kutosha. Unaweza kusikia mtu anahubiri mapapai, anahubiri sijui nje na matikiti kanisani, nje sijui na virago kanisani, nje na mafuta tutayaombea yatakuwa na upako, nje na vitambaa. Yani wanahubiri vitu vingine. Watakatifu waliotutangulia hawakuhubiri hayo. Soma vizuri maandiko ya mpendwa mtazamaji wangu, angalia maandiko yote, huwezi kuona watu wanang'ang'ana na vitambaa. Ni sehemu moja tu Paulo mtume ambapo watu walikuwa wanatoka mbali, kwa sababu ya umbali ule wanakuja wanaleta leso, na Paulo mtume akishika zile leso watu wakipelekewa wanakwenda kupona. Lakini ile haikuwa doctrine, ulikuwa ni ufunuo, na tena watu wanakuwa wako mbali. Lakini watu leo nakuta wanang'ang'ana na maji, wamebeba maboksi, wamebebeana maboksi, wanapeleka kanisani eti ya nini? Yanaenda kuombewa yao na upako. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanachukua wahubiri hawa wengine wanatengeneza maji. Na sasa kama unataka kwenda kuombewa, huruhusiwi kununua kwingine, unatakiwa ununue tu hapo, eti ndio yenye upako. Hiyo ni kujipatia mapato ya aibu, na ni aibu sana kwa kanisa. Watakatifu waliotutangulia, kanisa la kwanza, injili yao ilikuwa ni injili ya msalaba. Walinena juu ya Kristo Yesu ambaye alisulubiwa akafa na siku ya tatu akafufuka, na nguvu zote zilionekana kwa sababu waliweza kusimama katika kweli, walitembea katika hekima ya Mungu. Ukiamua kutembea katika hekima yako wewe mwenyewe, huwezi kuona nguvu za Mungu. Na ndio unakuta sasa hata watu wanaona kama watu walagai walagai. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaharibu hekima ya wenye hekima na akili zao wenye akili nazikataa. Yuwapi mwenye hekima? Yuwapi mwandishi? Yuwapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu, aliamua kuokoa. Dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu aliamua kuokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali kwetu sisi bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi. Pendwa mtazamaji wangu, hata wewe ni mtumishi wa Mungu, huenda umeanza kuhubiri hayo kwa sababu ulipata msingi mbaya. Badilika, anza kutafuta uso wa Bwana, tafuta, mlilie Mungu, mwambie Baba, nipe neno la kusema na watu wako. Akupe neno ambalo linaweza kubadilisha maisha ya watu. Neno peke yake ndilo linaweza kuponya watu, linaweza kuokoa watu, linaweza kubadilisha, linaweza kubariki watu, sio mafuta ama vitu vingine. Unajua watu wanang'ang'ana sana na mafuta kila mahali, na watu wameshaharibiwa sana na mafuta. Lakini mafuta ni nini? Tunapoongea, Roho Mtakatifu anapoongea juu ya mafuta, anaongea juu ya upako wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao, na wale walioonewa kuweza kuwekwa huru, na waliosetwa na shetani waweze kuwekwa huru. Unaweza kuona, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Yesu Kristo hakwenda kumiminiwa mafuta. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Mwenye kututia mafuta ni Mungu peke yake. Hebu angalia Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21. Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21. Wakorinto wa pili Sura ile ya kwanza na mstari wa 20 mpaka 21. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21, Biblia inasemaje hapa? Maana Wakorinto wa kwanza sura, Wakorinto wa pili sura ya kwanza, Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri na kutupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Yeye atufanyaye imara na kututia mafuta. Haleluya! Sio kutiana mafuta ya nazi, sio kutiana mafuta sio ya mzeituni, no. Yeye atufanyaye imara na kututia mafuta is only God who can anoint us. Kwa hiyo kinachoongelewa hapo si mafuta ya kawaida, unaongelewa juu ya upako wa Roho Mtakatifu. Warumi sura ya 9, Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 9. Fungua Biblia yako katika Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 9. Warumi sura ya kwanza mstari wa 9. Biblia mahali hapa inasema, kwa maana Mungu nimwabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwana wake. Unaweza kuona ni shahidi wangu jinsi ni watajavyo. Aha, samahani, ni Waibrania, samahani, andiko hilo. Waibrania sura ile ya Waibrania sura ya kwanza mstari wa 9. Waibrania sura ya kwanza mstari wa 9. Biblia inasema Waibrania sura ya kwanza mstari wa 9 anasema umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio. Unaweza kuona. Kwa hiyo Mungu ambayo tumesoma katika Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21, hasa mstari wa 21 anasema kwamba mwenye anayetufanya imara na kututia mafuta ni Mungu. Hapa anasema hivi, kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio. Mstari wa 9 amesema, ameanza kusema umependa haki. Waibrania sura ya kwanza mstari wa 9, umependa haki, umechukia mabaya, umechukia maasi. Kwa hiyo, kwa sababu ya kupenda mema na kuchukia maasi, kwa hiyo therefore, kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta. Unaweza kuona mafuta ya shangwe kupita wenzio. Kwa hiyo Mungu peke yake ndiye anayetutia mafuta. Lakini ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 18, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 18, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari ule wa 18, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili sura ya 18 mstari wa 18 mpaka 20, halafu mstari wa 26 mpaka 27. Biblia inasema watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia ya kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo ni wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho. Walitoka kwetu, mstari wa 19, walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangekuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Mstari wa 20, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, yani Mungu. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Nanyi anaendelea kusema nanyi mafuta, nanyi mnajua yote. Unaweza kuona nanyi mmepakwa mafuta na yeye, nanyi mnajua yote. Mstari wa 26 mpaka 27. Mstari wa 26 mpaka 27 Biblia inasema ninawaandikia Haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Unaweza kuona wako watu wengi wanataka kuwapoteza hapa Dar es Salaam na sehemu zingine za Tanzania. Watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale sema mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpendwa mtazamaji wangu, angalia maandiko haya. Biblia inasema mafuta yale yaliyomo ndani yenu. Hakuna haja ya kubebana na mafuta. Unaenda mtu anavuliwa shati lake lote, gauni, na wengine tu ni wahuni, anapakwa mafuta mwili mzima. Unampaka mafuta ya nini? Eti mafuta ya upako wapi? Roho Mtakatifu anasema, Roho Bwana Yesu Kristo anasema, Roho Bwana juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ili niwahubiri wa maskini habari njema, niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao. Roho wa Bwana alimtia mafuta Yesu Kristo, hakumwagiwa mafuta ya nazi ama mafuta ya yoyote ya mzeituni, sio mafuta ya wapi. Unaweza kuona Mambo kama haya tu yanaweza ikawa ni ufunuo wa mara moja, sio likawa fundisho. Na ndio maana watu wameshindwa kuona nguvu za Mungu katika maisha yao, kwa sababu hawamhubiri Kristo. Wanahubiri mafuta, wanahubiri chumvi, wanang'ang'ana na vitambaa, na ukiwaambia ni wakali kuliko. Lakini hatuwezi kuacha kuyanena mafundisho yenye uzima, tutaihubiri kweli. Mpendwa mtazamaji wangu, ukishaamini juu ya nguvu za Mungu katika Kristo Yesu, utaona maisha yako yakibadilika. Nimekwambia popote pale nilipokwenda, nimetembea nchi mbalimbali duniani, nimetembea katika vijiji mbalimbali nikihubiri, nimetembea katika miji mbalimbali nikihubiri. Huwezi ukanikuta na maji wala mafuta, lakini liko neno la uzima, neno la msalaba. Tunapotaja juu ya Kristo Yesu ambaye anaitwa ni nguvu ya Mungu, anaitwa ni hekima ya Mungu, tumeona vipofu wakiona, viwete wakitembea, viziwi wakisikia. Tumeona watu waliokuwa matasa wakikumbatia watoto kwa wingi wake. Hata tungesema tuwawekee tu shuhuda, tutashinda tunaangalia shuhuda usiku na mchana kwa miaka mingi, lakini hata hatuna haja ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweka shuhuda kidogo, hatuwezi kuangalia kwa sababu tunajua juu ya nguvu za Mungu ambazo mtu akiamini juu ya msalaba, akiamini juu ya Kristo Yesu alivyokufa msalabani, kwamba alimwokoa mwanadamu, alimkomboa kabisa katika dhambi, basi tayari tunaona uwezo wa Mungu utaanza kutenda kazi katika maisha yetu. Popote pale ulipo, ikiwa unaamini juu ya neno hili, unaamini juu ya nguvu za Kristo Yesu ambazo zinatokana na kufa kwake msalabani. Maana alivyokufa msalabani, aliwanunua wanadamu, akatulipia gharama, deni lote akalilipa, akamwaga damu yake, tukanunuliwa kwa damu ya thamani. Ukiamini juu ya Kristo Yesu aliyesulubiwa msalabani, maisha yako yatabadilika. Utashangaa ulikuwa unakunywa pombe, unakimbia kimbia huku kufanya zinaa na kufanya mambo mengine, maisha yako utaona yanabadilika. Umehangaika kuacha pombe, umehangaika kuacha madawa kulevya, hata mwafunge watu namna gani, utaona tu wanaendelea, kwa sababu ni dhambi inatokea ndani. Lakini ukimpokea Yesu Kristo huyu ambaye tunanena habari zake, utakuwa umepokea nguvu za Mungu na maisha yako yatabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama uko tayari popote pale ulipo, mpendwa mtazamaji wangu, basi hebu funika macho yako naelekezea basi runinga hii mkono wako. Nataka niombe na wewe kama uko tayari kuyatoa maisha yako kwa Yesu, kwa sababu Biblia inasema kwamba wanadamu wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu na tunahesabiwa haki bure katika Kristo Yesu. Kama uko tayari kuyatoa maisha yako kwa Yesu, funika macho yako ukimaanisha kabisa ndani yako kwamba sitaki kutenda dhambi tena, na uamini tu juu ya nguvu ya neno la msalaba, utaona Kristo Yesu akishuka katika maisha yako na maisha yako yatabadilika kuanzia leo. Sema maneno haya sasa ukiwa umefunika macho, ukitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, badilisha maisha yangu. Lifute jina lako katika vitabu vya hukumu na uliandika katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kubadilisha maisha yangu. Baba, nipe neema, nipe nguvu, niwezeshe kutembea katika nuru. Kuanzia leo nimeokoka. Nimeamini juu ya nguvu ya neno la msalaba.
Ya kwamba japo wanadamu wengine wanaona kwani upuuzi, lakini naamini kwamba wokovu wangu umepatikana pale Kalvari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Sasa nitaomba kwa ajili yako. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo, mwangalie mtazamaji wangu huyu popote pale alipo, amekuja mbele zako akitubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha. Baba, asante kwa sababu maisha yake umeyabadilisha. Asante kwa sababu neema na uweza na nguvu zako zilizokuwa za kawaida zimepenya ndani yake sasa. Nguvu ya neno la msalaba, upuzi wa neno hili linalohubiriwa. Baba, asante kwa sababu unamwokoa mtu huyu sasa, hata kama amesoma ana digrii zake, lakini ameona tu, hebu acha niombe na mhubiri huyu. Baba, asante kwa sababu umebadilisha maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kabla ya hapo nitaomba sasa, mpendwa mtazamaji wangu, na utaona nguvu ya neno la msalaba popote pale ulipo. Umekuwa ukiteswa na mapepo, umekuwa ukisumbuliwa na majini, umekuwa ukihangaika ukibeba mimba zinatoka, umekuwa ukizaa watoto wakimaliza tu muda fulani wanakufa. Kumbe kuna pepo ambao wako kukufanya usikae na watoto eh? Umekuwa ukifanya biashara haziwezi kusimama. Iko nguvu ya neno la msalaba. Na kama uko tayari, basi funika macho yako na weka mkono wako kwenye moyo namna hii. Ninaomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuja sasa kinyume kabisa na mipango yote yule mwovu ambayo imemkamata na kumtesa msikilizaji wangu, mtazamaji wangu huyu, katika jina la Yesu Kristo. Pepo wa namna zozote uliyeshika uzao wake, uliyeshika tumbo lake la uzao, ambao umemfanya akome katika siku za kina mama kabla wakati wake, ambao umemfanya ateseke, mwanaume huyu amepoteza ghafla nguvu za kiume, katika jina la Yesu ninaamuru mipango yako, ninaamuru nguvu zote za giza, ninaamuru toka ndani haraka, achia mwili huu, achia haraka, majini, pepo, makata, subiani, vinyamkela, nguvu zozote za giza, jini Maimuna, jini Sharifu, toka ndani haraka, achia maisha yake. Pepo la mafarakano ambayo inasababisha vurugu na shida katika ndoa hii, babu amekimbia mke wake bila sababu, mama amekimbia mume wake bila sababu, katika jina la Yesu toka ndani haraka. Baba, kwa jina la Yesu, angalia hata mtu amesongwa na mapepo na laana za umaskini, ninavunja laana zote kwa sababu damu ya Yesu Kristo ilipomwagika msalabani tukabarikiwa. Tulikuwa tumefanyika kwa laana, Kristo akafanyika laana isiyotoa matajiri. Baba, fungua milango ya pesa, mfungulie milango na madirisha mbinguni, umbariki Jehova. Aliyekuwa hawezi kuona, fungua macho yake. Aliyekuwa hawezi kusikia vizuri, fungua masikio haya. Aliyekuwa ana shida, anaharisha kwa muda mrefu, Baba, kuharisha kote kufunge kuanzia sasa. Aliambiwa na virusi vya ukimwi, katika jina Yesu, ewe ukimwi, lisikie neno la Bwana, toka ndani haraka, mwache mtu huyu, funguka na uwekwe huru katika jina la Yesu, amen. Pendwa mtazamaji wangu, tumefika mwisho kabisa wa kipindi hiki. Sasa unaweza ukanipigia kwa simu hii kama uko mahali hapo, na wakati naomba nguvu za Mungu, nguvu ya neno la msalaba imekufunika na unasikia wakati mwingine kuna kitu kimetokea hapo, macho yamefunguka, eh? Ulikuwa huwezi kuona, unaona sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa Mungu amefanya kitu. Hebu nitafute kwa simu hii, nipigie kwa simu ya 0719 25 85 80 40, 0719 25 80 40. Namba nyingine ni 0783 25 80 40, 0783 25 80 40. Mungu wangu na akubariki. Usikose kipindi kinachofuata tena. Amen.